Maandiko yanasema yeye achimbaye shimo atadumbukia mwenyewe. Na Hamani alimwandalia Mordekai msalaba, akasema Mordekai lazima afe, Mordekai lazima nimtundike kwenye msalaba. Lakini maandiko yanasema Hamani mwenyewe alikamatwa na akatundikwa kwenye msalaba wake. Leo ninakushauri, unapomchimbia mwenzako shimo ili adumbukie, leo nakushauri ushauri wa bure, chimba kashimo kafupi sana ambako ukikamatwa wewe mwenyewe kutupwa kwenye shimo ulilomchimbia jirani yako, uwe na uwezo wa kutoka. Usichimbe shimo refu, kwa sababu mambo yanaweza yakakugeukia. Chimba kashimo kafupi ambako mambo yakigeuka ukatupwa wewe, uwe na uwezo wa kuchomoka, kwa sababu mabaya yana kawaida ya kumrudia aliyeyatengeneza. Mabaya yana kawaida kurudi kwa aliyeyatengeneza. Na mimi nakuombea yeyote anayekunenea mabaya, yeyote aliyekuchimbia shimo, yeyote anayekuloga, hayo mabaya yamrudie yeye kwa jina la Yesu. Nasema back to the sender in the name of Jesus. Huo uchawi uwarudie wao, hayo mabaya yawarudie wao, hayo maneno ya fitina yawarudie wao, na hilo shimo walilokuchimbia wakamatwe wao na uzao wao, watupwe kwenye hilo shimo katika jina la Yesu. Wale waliomkamata Danieli na kumtupa kwenye tundu la simba, maandiko yanasema kibao kiliwageukia, walikamatwa wao na uzao wao, wakatupwa kwenye lile tundu la simba, na wale simba wakawalalua. Leo na kuombea mabaya hayatakupata wewe, mabaya hayataipata nyumba yako, mabaya hayatawapata uzao wako. Bwana akulinde na mabaya yote, na hayo mabaya yawarudie wao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth.